Jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni, mtaa wa Twiga, maeneo ya Masaki, ndiko anakoishi Mr. Jerry. Siku moja mchana wa saa 8, wakati mlinzi wa getini wa nyumba hiyo aitwaye Haishiti akiwa anapiga stori na mmoja kati ya wasichana wakazi wa nyumba hiyo aitwaye Tumaini, mara ghafla ikasikika honi ya gari la Mr. Jerry, hali iliyowafanya Tumaini na Ashiti wakashtuka. Alafu Tumaini akanyanyuka haraka na kukimbilia ndani, huku Aishiti akanyanyuka kwenda kufungua geti na gari likaingia ndani, likaenda kusimama katika sehemu maalum ya parking ya magari. Kisha milango ya gari ikafunguliwa, akateremka Mr. Jerry, Sara pamoja na dereva wao aitwaye Kelvin, ambaye moja kwa moja alienda kufungua buti la gari na kuteremsha mabegi. Mara akafika dada wa kazi za ndani mwingine aitwaye Silvia, akawasalimia Sara na Mr. Jerry, alafu akabeba mabegi wakaongozana kuingia ndani. Walipofika sebuleni wakakutana na Tumaini akiwa anaweka maua vizuri juu ya meza. Tumaini akawasalimia Sara na Mr. Jerry, na ndipo Mr. Jerry alipoanza kusema, sasa Tumaini na Silvia, huyu ni dada yangu anaitwa Sara, huwa anaishi huko Mombasa nchini Kenya. Najua hamjawahi kumuona. Dada Sara, hao ni house girls wetu hapa ndani. Yule anaitwa Tumaini na huyu anaitwa Silvia. Tumaini na Silvia wakasema kwa pamoja, karibu sana madam. Sara akajibu, asanteni warembo. We Silvia, twende ukanipeleke huko chumbani kwangu ili nioge kwanza nipumzike. Hapo ndipo Sara na Silvia walipoongozana kupandisha ngazi kuelekea gorofani. Wakati huo Mr. Jerry akiwa anamwambia dada yake Sara, sasa dada, ngoja mimi nitoke, kuna mtu naenda kumfuata alafu nakuja naye hapa. Sara akajibu, sawa baba Joseph, hamna shida, mimi utanikuta na kina Silvia hapa. Baada ya Sara kujibu hivyo, ndipo Mr. Jerry akatoka tena nje kwenda kuingia kwenye gari pamoja na dereva wake Kelvin, kisha wakaondoka zao. Baada ya lisali moja kupita, ndipo gari la Mr. Jerry likarudi tena hapo nyumbani, ambapo safari hii waliteremka ndani ya gari wakiwa pamoja na wasichana wawili warembo sana. Kelvin akafungua buti la gari na kuteremsha mabegi ya warembo hao. Mara Tumaini na Silvia wakafika pale na kuwasalimia warembo wale. Halafu Mr. Jerry akasema, mabegi haya mawili pelekeni chumbani kwangu, na hilo kubwa kabisa hapo pelekeni chumba cha wageni. Tumaini na Silvia wakagawana mabegi yale na kuanza kuelekea ndani, huku Mr. Jerry akiwa amemkumbatia msichana mmojawapo kiunoni na kumwambia, karibu sana nyumbani baby, hapa ndio nyumbani kwetu, mimi na wewe kuanzia sasa. Yule msichana akatabasamu huku akiendelea kuelekea ndani. Wakati huo huku Kelvin alionekana kuegemea gari na kuwatizama wasichana wale wawili katika hali ya mshangao sana. Sara wakati akiwa anateremsha ngazi, ndipo akakutana na Silvia pamoja na Tumaini katika ngazi hizo wakiwa wamebeba mabegi. Ikabidi Sara waulize, Agnes amekuja? Silvia akajibu, hapana, wala sio Agnes, hawa waliofika hata sisi wenyewe hatuwajui. Sara akaguna, alafu akaendelea kuteremsha ngazi mpaka sebleni. Mara mlango wa sebleni ukafunguliwa, akaona ameingia Mr. Jerry Pamoja na wasichana wawili, ambapo msichana mmojawapo ameshikana naye mkono. Wale wasichana wawili wakamsalimia Sara. Kisha Mr. Jerry akasema, dada Sara, huyu anaitwa Grana, ni mchumba wangu na mke wangu mtarajiwa. Alafu huyu ni dada yake anaitwa Hemi. Grana akamnyoshia mkono Sara huku akimwambia katika hali ya upole na tabasamu mwanana, "Hello wifi." Sara akajishika kiunoni na kuonekana kuwatazama Mr. Jerry pamoja na Grana katika hali ya macho makali sana. Kisha akasema, kwa hiyo Jerry, wanitwamie Mombasa hai hai, wanleta huku ukinieleza kwamba swala la muhimu ndo hili swala lenyewe hilo la muhimu. Mr. Jerry akajibu, no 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 dadangu, swala lenyewe la muhimu bado, lakini linaendana na hili unaloliona hapa. Sara akaonekana kubaki hoi na kisha akasema, haya. Alafu Mr. Jerry akamwambia Grana na Amy, haya sasa twendeni gorofani. Mr. Jerry, Hemi na Grana wakaanza kupandisha ngazi kuelekea gorofani, huku Sara akageuka kuwatazama na kuanza kutafakari. Makubwa haya jamani! Lo, baba kama huyu kweli akajitike kibinti kidogo kama kile, sio bure mdogo wangu. Kachanganyikiwa huyu jamani. He? Msichana mwenyewe yule ukimtazama tu anaonekana kuwa ni msichana wa mjini, tena wa mjini haswa. He? Mikope imemsimama kama mwamvuli na zile kucha ndefu tazani mfuko wa makaburi. Lo! Alafu akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa huku akielekea jikoni. Wakati huo Tumaini na Silvia ndio wanapishana na Mr. Jerry, Amy pamoja na Grana kule gorofani, ambapo Amy aliwauliza, nyie, kwa hiyo chumba changu kiko wapi hapa? Silvia akamwonyesha kwa ishara ya kidole. Kisha Hemi akaingia kwenye chumba kile, huku Mr. Jerry na Grana wakaingia chumbani kwao. Hapo ndipo Tumaini alipomnong'oneza Silvia kwa kumwambia, shoga yangu, tumevamiwa hapa ndani, hivi vichangudoa sijui bosi kavitoa wapi jamani. Silvia akamjibu kwa sauti ya chini, mi mwenyewe ninashangaa, alafu kabinti kadogo vile jamani, anakuwaje mama mwenye nyumba wetu mundani? Ah. Akamalizia kwa kufyonya, alafu akacheka bila kutoa sauti. Mara wakashtuka baada ya mlango wa chumbani kwa bosi wao kufunguliwa. Ikabidi wajikaushe kimya na kuanza kuondoka. Lakini Mr. Jerry akasema, Silvia, hebu zungumza na Kelvin hapo chini, mwambie awasiliane na Agnesi ili akamfuate uwanja wa ndege. Silvia akajibu, sawa bosi. Baada ya lisali moja, wakati Kelvin na Aishit wanapiga stori, mara wakasikia gari ikifunga breki nje ya geti, na baada ya sekunde chache geti likaanza kugongwa. Aishit akanyanyuka na kwenda kufungua geti, akamkuta Agnesi. Aishit akaanza kutabasamu huku akisema katika hali ya uchangamfu mno, oh wow, msomi wa Dubai huyo! Hama kweli Krismasi imekaribia, hadi wewe umerudi. Haya, karibu ndani bosi Redi, hebu nikusaidie begi. Agnes akaingia ndani ya geti huku akicheka na kusema, ah, Aishiti bwana, Haya begi hilo. Oh, Kelvin upo? Kelvin akasimama huku akisema, Boss lady, ninakutumia muda mrefu sana message na haunijibu. Bosi mkubwa alitaka nikufuate airport. Agnes akajibu bila wasiwasi, ah, sikuona haja ya wewe kunifuata wakati Uber zipo bwana. Tanzania sasa hivi kumeendelea, kuna karibia Dubai. Kelvin akacheka na kisha akasema, haya bwana, karibu tena Tanzania, karibu nyumbani. Agnes akajibu, nashukuru. Alafu akaongozana na Ishiti wakaelekea ndani, ambapo mara baada ya kuingia sebuleni Agnes alianza kumuona Sara. Akasema kwa mshtuko, oh, Auntie Sara jamani! Sara akanyanyuka kwenye kochi huku akisema kwa furaha, oh, mwanangu Agnes jamani! Punde si punde Agnes alishtuka sana mara baada ya kumuona Grana ambaye alikuwa amemwegemea Mr. Jerry begani. Agnes akajikuta kumbukumbu za miezi 6 zilizopita zikimjia akilini, wakati ambao alikuwa amerudi likizo nchini Tanzania. Alimfumania mpenzi wake aitwaye Saidi akiwa na Grana, ambapo waligombana sana na kutupiana maneno baina yake yeye na Grana. Agnes alipokumbuka hivyo akamwachia shangazi yake Sara huku akisema, shangazi, hebu ngoja kwanza. Alafu akawasogelea Mr. Jerry pamoja na Grana huku akiuliza kwa ukali, Dadi, huyu ni nani kwako na yupo humu ndani anafanya nini? Mr. Jerry akamjibu, hey, hey, cool down my daughter. Agnesi, kwani unamfahamu huu? Kabla Mr. Jerry hajamaliza kuongea, huku Agnesi akamjibu, ninamjua changudoa huyu kahaba mchafu. Mr. Jerry akasema, Agnesi, hebu tulia kwanza. Hayo sio maneno ya kumwambia mtu hadharani. Alafu huyu kuanzia sasa ndiye mama yenu. Agnes akashtuka na kuweka mikono kichwani huku akisema, toba baba yangu mimi jamani. Kwa hiyo dadi, umenipigia simu unaniambia niwahi ili nione huu uchafu hapa. Aise babangu, sikukatazi kuoa, lakini sio kwa huyu mwanamke. Mr. Jerry akamtazama binti yake kwa macho makali sana. Boxing Day.